Naombeni mfikishie salamu Meena Ally kwamba Yanga tunakutafuta mazoezini kuja ukave mazoezi. Kama mwenyewe mmekuja leo na yeye angekuja huku turipoti leo pamoja.
Kwani msemaji pale kosa lilikuwa wapi?
Kosa pale liko sehemu mbili.
Ehe.
Kwanza wewe kwa nini ukwenda Dodoma?
Mimi nilikuwa na dharura.
Wewe kwa mfano ungekutana na hiyo swali gani ungemuuliza?
Kwa nini ligi yao inafanikiwa zaidi kuliko yetu?
Sasa hilo swali la kizungu. Sasa nimeona watu wanachambua, wanasema kwamba lile swali sio baya.
Ndio.
Lile swali sio baya, ni sahihi kabisa. Meena Ally hajakosea kwenye lile swali, swali limekaa vizuri. Shida yangu moja kwenye lile swali aliweka pia ushabiki. This is our player, our na nani? Yaani our we na nani? Si ndio bwana? Our na nani? Yaani unasema this is our player na nani mwenzetu? Hiyo ilikuwa technical, sio shida, hiyo ilikuwa technical error. Kosa la kiufundi. Lakini makosa mawili yalianzia hapa. Mimi nilikuwa nimelala zangu asubuhi, kimya, nimetulia zangu. Nikaona Clouds wamepost ile clip. Nikaitazama mwanzo mpaka mwisho, nikaona ya technical error. Lakini nikasema ni kitu cha kawaida, nikaendelea zangu na usingizi. Nilivyoamka baadaye nikakuta msemaji wa Simba kaiposti hiyo clip. Hapo sasa ndio mgogoro ulipoanzia. Yaani kiwanja kile cha Ulisi shida yake ilianzia hapo. Maana unajua jambo la taifa ni jambo la wote, ndio kiwanja cha Ulisi hicho. Shida ilianzia hapo sasa.
Kwa Ahmed Ally.
Msemaji wa Simba mimi simjui jina lake.
Ah, umjui msemaji?
Simjui mimi jina lake.
Unasema kweli.
Mimi kweli kwa nafasi niliyofika nianze kudili na wasemaji wadogo wadogo mimi.
Yupi unayemtambua?
Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars.
Peke yake. Huyo ndo namjua.
Ndio namtambua kwenye ligi hii. Namtambua pia na mwanangu Moses William.
Moses William.
Chukuchuku nilikuwa namtambua kabla ya shuka daraja.
Wengine huwajui.
Wengine kina nani sasa?
Mahasimu wenu.
Siwajui mimi hao.
Lakini mara kwa mara mmeonekana mkiwa wote.
Na nani?
Na huyo msemaji.
Na huyo uliwahi kunukuliwa ukisema ni rafiki yako.
AI hizo, msiamini mambo hayo. Ni AI hizo. AI sasa kanifika mimi nikawa nipo karibu hata na Rio Ferdinand.
Sio wewe.
Sawa, tuendelee hapo kwa huyo msemaji.
Msemaji akapost kwa kumpongeza mwana Simba mwenzao. Sijui hajaedit ile. Si mnao ile? Akaposti kwamba tunampongeza mwana Simba mwenzetu kwa kufanya kazi nzuri ya kuitangaza Simba yetu. Nikaamshwa. E bwana, kiwanja cha urithi kinamilikiwa na watu wachache. Ndio nikashuka nikaangalia simu. Ah, kumbe wana Simba walimtuma mwandishi wao based on maandishi ya yule msemaji kwamba wana Simba walimtuma mwandishi wao akaitangaze timu yao. Kwa hiyo ndio mimi sasa nikaamka, nikapiga mswaki, nikachukua simu. Na nilichokiandika, ndugu zangu waandishi wa habari, ndicho alichokirudia waziri wetu Paul Christian Makonda, akisisitiza jambo linalokuwa la kitaifa, tupunguze siasa za Simba na Yanga. Simple kama hivyo. Jambo linalohusu maslahi ya taifa, tupunguze siasa Simba. Kwa cha kwanza kilichonitoa usingizini ni kuona wana Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao. Mimi nilikuwa sijui kama mimi na Ali shabiki wa Simba. Nimejua juzi kwenye posti ya ule msemaji mwana Simba mwenzao anapongezwa, nikasema okay, kumbe utaratibu huu unaruhusiwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, mimi na kwenye utaratibu wa uandishi ungeuvua ushabiki wako, ungefanya kazi ya maslahi ya taifa.
Ya taifa.
Hiyo ilikuwa kosa la kwanza.
La kwanza.
La pili, timing. Nataka nimjue mpaka leo aliyetoa ile sauti Meena, Meena unaharibu. Nani yule? Yule mtu anaipenda nchi yetu.
Ile back vocal ile.
Yes, kuna mtu na Mungu mwingi wa rehema, Klaus wamepandisha ile clip hawajakata pale mwishoni, walisahau pale. Na msiedit tunayo ile. Nataka nimjue yule mzalendo wa kweli wa taifa ambaye anajua siasa Simba na Yanga zitaharibu hili jambo, akamwambia kwa sauti nzito iliyojaa uzalendo, Meena, Meena unaharibu. Yule nani jamani, tumtunuku medali ya uzalendo. Yule mtu aliona kesho kwamba hili jambo likimfikia mwenyekiti wa wasemaji, hichi kiwanja Ulisi hapakaliki hapa. Na kweli ikafika. Kwa hiyo ilipofika na sisi Yanga, yani kuna mtu mmoja alinipigia akaniambia huu mjadala usitisheni, na nikamwambia kwa kiwango kile kile ambacho Simba wanampongeza mwana Simba mwenzao Meena Ally, ndio kiwango kile kile wana Yanga utadili na huyu mwana Simba Meena Ally, yaani kiwango kitafanana.
Na hata mimi nilimwambia, yaani mambo ya Simba na Yanga yapo 50 kwa 50. Kiwango utakachoshangiliwa na timu moja ndio kiwango utakachozomewa na timu nyingine.
Kumbe ulimpa tahadhari kabisa.
Yaani kipimo ni kile kile. Yaani asije akajisi kwamba ni unyonge, ni mambo ya kawaida. Na kama amejisikia vibaya mambo haya muulize Juma hayo. Yaani ukiwa mwandishi wa sports, nyinyi wote mnajua. Wewe si ulicheza Zanzibar wewe?
Mimi?
Wewe goli la mwalimu si ulishangilia wewe?
Ile nyimbo ya Ali Kiba bwana.
Atati, si mlipelekewa moto?
Tulikuwa wote tulikuwa tunaimba nyimbo, ndio semaji,
Na mimi? Ah,
Sawa,
nyimbo.
subhanallah.
Uzuri imepigwa mtu asicheze.
Na wewe kumbe ulikuwepo?
Eh?
Mlicheza wote kumbe? Si mlipelekewa moto? Yaani ndo mambo ya Simba. Kwa hiyo nikamwambia Amina, unafanya entertainment lakini umesema mtu wa sports. Kwa hiyo ukiingia kwenye sports, kiwango ambacho Yanga watakushangilia ndio kiwango Simba watafanyaje? Watakuzomea, and vice versa. Kiwango ambacho Simba watakushangilia, wewe una akili sana, bonge la mwandishi, unajua sana, ndio kiwango hicho hicho. As long as wana Simba ametuambia wewe ni Simba mwenzao. Sababu sisi hatujui kama Amina shabiki wa Simba. Ni msemaji wa Simba katuambia Amina ni mwana Simba mwenzao, akafanya kazi ya kuitangaza Simba. Hapo tukamvua cheo cha uandishi. Baada ya kutangaziwa sisi wana Yanga kwamba Amina Ally ni mshabiki wa Simba aliyefanya kazi ya kutangaza Simba, tukamvua, tukaanza kumuona Amina Ally kama pasi milioni hivi au kama Kisugu hivi. Tukapeleka tu moto, peleka tu moto, tumepeleka moto.
Kwa hiyo semaji, kumbe Kosa sio ile hoja ya Rio.
Tumepeleka moto. Ah, sio hoja.
Kwamba ile ni goli bora la dunia.
Wala wala wala. Rio naye akaichanganya kwenye 18 zetu tu.
Sio hoja.
Tulikuwa pale tushachafukwa.
Ndio mkaanza kumsema.
Ah, tukachafukwa tu. Tulichafukwa tu sasa. Sasa unajua vita haichagui. Yaani unashambulia, unapiga kama Irani, bomu moja linaenda hivi. Unapiga Beirut, unapiga Oman, unapiga wapi? Kwa hiyo naye akaingia kwenye mfumo wetu. Lakini msingi ni huo. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amelisema mapema. Tunaelekea kwenye AFCON mbele huko. Watakuja wageni wengi. Wakija wageni kwa lengo la kutangaza AFCON. Tusichanganye hapa. Maana ni maana tunachanganya. Rio kaya kutangaza ligi yetu, uongo. Kaja kutangaza taifa letu naandaa AFCON. Juma hayo kapua hili swali kashindwa kujibu. Mimi nataka niwape faida hapa za ugeni kama huu. Sikuwepo Dodoma. Dadangu Neema swali nisahau kwenye kunialika. Lakini ukiulizwa kama mwandishi faida ya ujio wa Rio Ferdinand, na nimeona waandishi wengi mnachanganya, mnasema ni Rio Fernandez, ni Rio Ferdinand. Alijiunga hapa, alijiunga na Man United. Naomba kidogo historia yake.
Sawa.
Mwaka 2002, yes, 2002. 2001, 2002, yes, akacheza msimu mmoja tu na David Beckham. 2003 David Beckham akaondoka Manchester akaenda Real Madrid. Kwa hiyo Rio aliingia Manchester 2002. Hiyo 2003 hiyo nafikiri ndio akajiunga pia na Cristiano kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ukiulizwa kama mwandishi, moja ya faida za ujio wa Rio Ferdinand Tanzania, hata wageni wengine wakija huko baadaye. Faida namba moja, sisi tunakwenda kuandaa AFCON. Si ndio? Tunaandaa AFCON tukiwa tuna mahusiano ya nchi tatu tunazoandaa. Wanaandaa Uganda, Kenya na sisi Tanzania. Si ndio maana yake? Makundi yatapangwa. Kuna makundi ambayo yatakuwa yako Tanzania, kuna makundi ambayo yatakuwa Kenya, kuna makundi ambayo yatakuwa yapo Uganda. Nini ambacho nadhani wizara inakitafuta kwenye hili jambo ni kuhakikisha Tanzania tunakuwa juu katika hizi nchi tatu kwa wageni watakaokuja, kila mmoja atamani kufika Tanzania. Whether timu yake imepangwa Nairobi, timu yake imepangwa Kampala, lakini hiyo shabiki mechi ikishaisha atamani kusafiri either kwa basi au kwa ndege aje pia Tanzania. Vitu gani Rio atutangazia sasa? Ndio kama hivyo. Kwa mfano amekuja hapa akizungumzia mazingira ya hoteli aliyolala, si ndio? Akatoa credit kwamba Tanzania imekuja kuna hoteli nzuri ambazo nimeenjoy. Automatic unampelekea message mgeni yoyote katika hao wageni ambao watakuja kwenye AFCON, Tanzania kuna hoteli nzuri kuliko nchi zote za pale zinazoandaa AFCON. Kwa hiyo tayari ile tulia wewe, hili somo ni refu sana.